Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema pamoja na maboresho yaliyofanywa katika bandari ya Dar es Salaam kuna haja ya kuongezwa gati nambari 13 hadi 15 ili kuongeza ufanisi wa bandari hiyo. Katika kufanikisha kazi hiyo, Profesa Mbarawa amezikaribisha kampuni za uwekezaji kutoka Misri kushirikiana na Tanzania katika uwekezaji kwenye ujenzi wa magati hayo. Mimi naitwa Mikandaba na hizi ni ripoti zaidi.
Leo Mwenyezi Mungu ametujalia tumekutana na waziri wa uchukuzi kutoka Egypt ambaye amekuja na wataalamu wengi tu kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Egypt au kati ya wananchi wa Tanzania na wananchi wa Egypt. Lakini kabla sijasema hivyo, kama nilivyosema mwanzo kwamba tunachukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika kupambania ujenzi wa miundombinu nchini kwetu. Kwenye eneo la bandari, kazi kubwa tumefanya. Tumefanya mabadiliko makubwa ya kuboresha bandari ya Dar es Salaam kutoka gati namba 1 mpaka namba 7. Na hivi sasa tuko katika uboreshaji, karibuni utaanza gati namba 8 mpaka namba 11. Lakini nyote ni mashahidi, ukiangalia nje leo kuna zaidi ya meli 25. Na meli zile zinakaa pale wiki 2 mpaka wiki 3. Sasa tunalazimika, lazima tujenge gati mpya. Kwa kulijua hilo, tunawaalika wenzetu tushirikiane na serikali katika kujenga gati namba 12, samahani, gati namba 13, 14 na 15. Ni muhimu sana. Tutafanya haya mambo yote tunayofanya, lakini kama hatukujenga gati mpya, hatuwezi kuondoa msongamano kwa kiasi kikubwa na haraka. Kwa vile tukikutana na wawekezaji wenzetu tunawapa hiyo fursa. Pia nimewalika, tunazo fursa kwenye maeneo mengine. Kwa mfano, tunataka tujenge gati maalum kwa ajili ya kuteremshia mafuta. Tumealika hiyo. Kuna fursa kujenga gati nyingine kwa ajili ya kuteremshia mafuta kule Tanga. Kuna fursa kujenga gati nyingine kule Mtwara kwa ajili ya kuteremshia mizigo mbalimbali, hasa mizigo dirty cargo. Nimealika au nimeeleza kwamba kuna fursa kubwa kwenye ujenzi wa reli. Sasa hivi kazi kubwa inaendelea ya ujenzi wa reli kutoka hapa mpaka Mwanza, kutoka Tabora mpaka Kigoma, pia kutoka Uvinza mpaka Gitega kule Burundi, kazi inaendelea. Lakini bado tunahitaji fedha kwa ajili ya ujenzi wa kutoka Kaliua mpaka Mpanda. Tunatafuta fedha vile vile kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 1000. Haya miradi yote haya tutawaeleza wenzetu kupitia viongozi wa taasisi zetu mbalimbali hapa zilizo ziko chini ya Wizara ya Uchukuzi, ili wajue kuna fursa gani za uwekezaji Tanzania. Tunaamini baada ya kikao hichi tunaweza kufanikiwa kuwapata watu wa kuwekeza katika maeneo yetu ya usafirishaji mbalimbali. Kwa vile hiyo ndio madhumuni makubwa ya kikao chetu hichi cha leo. Na baada ya mkutano huu tutawachukua wenzetu, Mheshimiwa Waziri na timu yake, tutawapeleka katika maeneo mbalimbali, hasa kwenye bandari ya Dar es Salaam, wende wakaone hali halisi. Ninaamini wanazo kampuni kubwa kama Arab Contractors na makampuni mengine yanaweza kuja kuwekeza katika ujenzi wa gati namba 13, 14 na 15. Baada ya maelezo hayo, ninashukuru sana kwa kunisikiliza. Najua nimesema sana na mimi sio kawaida yangu, lakini leo tuna wageni, lazima tuwakaribishe vizuri. Asanteni sana na Mungu awabariki.